Ati kati ya Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro, nani anaweza kuwa kingpin?
Tunamfunza leo example.
Mimi nataka kusema hivi, hao watu wote wawili hakuna mtu hata kidogo anaweza kuwa kingpin ya Mount Kenya. Ndume ya Mount Kenya yule mwenye ninajua na Wakenya wote wanajua is none other than Maina Njenga. Maina Njenga ameonyesha uweledi wake tangu wakati wa Nyayo, tangu wakati wa Kibaki, tumeingia msimu wa Uhuru mpaka sasa William Samoei Ruto. Huyu mtu amekuwa mtu wa kunyenyekea. Ukiangalia wakati wa Uhuru Kenyatta aliponea chupuchupu, wakijaribu kumpiga, kumuua, lakini haikuwezekana. Wakati wa Ruto ndio hii, wamemkidnap, wamemfanyia madharau yote, na ndio hiyo bado ako strong. Hiyo yote alikuwa anafanyiwa wakifikiria ya kwamba
Achana na yeye hata sioni.
Maina Njenga hakuna mahali atachipuka tena. Yule mtu mwenye ako na influence zaidi ni Maina Njenga. Ukienda Mount Kenya, vijana wachanga wale wenye hawajui hata mambo ya Rigathi Gachagua watakuambia tu Maina Njenga ndio ndume. Huko wanamuita ndovu, huko wanamuita chairman kwa sababu ya kazi yake. Kwa hivyo Maina Njenga, watu wa Mount Kenya, mimi ninawaambia, mkitaka yule mtu mwenye atawapeleka mbele, mkitaka yule mtu mwenye atabadilisha maisha ya Mount Kenya na Kenya mzima, sio mwingine bali ni Maina Njenga. Maina Njenga nikikumbuka mzuri, wakati wa Moi, Maina Njenga alifungwa sana miaka 8, akawa kwa room moja na baba Raila Amolo Odinga. Maina Njenga alivumilia hizo zote akiwa kwa maji ya barafu mpaka saa hii Maina Njenga bado amesimama kidete. Akina Rigathi Gachagua wamekuja juzi. Ndindi Nyoro ni mtoto wa class 8 juzi, hajawahi kaa kwa siasa kwa muda mrefu. Kukua kwa mamlaka au kukua kwa serikali haionyeshi uko na tajriba zaidi ya kuongoza watu wa Mount Kenya au kikundi fulani ya watu. Maina Njenga ametoka from nowhere and now he is heading to somewhere. Kwa hivyo mimi wa Kenya, mtu yule mwenye ninajua mzuri anaweza endesha watu wa Mount Kenya baada ya Uhuru Muigai Kenyatta ni Maina Njenga, na ninamwambia Maina Njenga asimame kidete, kwa sababu kuna adui ndani ya Mount Kenya, wale wenye wanataka kufanya maisha ya watu wengine wanachipuka ididimie. Mimi ninakuambia Maina Njenga, simama imara na Mount Kenya, na Mount Kenya watakuwa nyuma yako 100% kwa mia. Mambo ingine ni mambo ya mtu kufungwa jela. Unakuta mtu ameua, polisi ameua, anafungwa miaka 7. Kijana ameua huko university, anafungwa miaka 20. Kwani charges za kifo ni gani? Mbona ziko tofauti? Hii Kenya hii tunataka magistrate au public prosecutor atuelezee kifo kwani ni nini? Mtu akiua anafaa afungwe maisha, na mbona mtu anaua kama polisi anaua anafungwa miaka 7, na mwingine anaua huko university, mtoto wa university anaua mwenzake anafungwa miaka 40. Kumaanisha hii Kenya kuna ukatili na kuna kuvunja sheria kwa hali ya juu. Sisi hatutakubali hiyo maneno. Tunataka bwana public prosecutor utuelezee kinagaubaga. Wakenya wanataka kuelewa kifungo cha kifo inafaa ikuwe aje. Kitu ingine ninakuta ya kwamba Kuna mtu ameiba pesa ya Kenya 63 billion, Mr. Rotich. Alafu saa hii tunaambiwa ya kwamba hakukuwa na evidence ya kufunga Mr. Rotich. Sasa sisi tunaelekea wapi? Hii Kenya hii tunaelekea wapi? Mwizi wa kuku anafungwa miaka mingi, lakini mwizi ya mabilioni ya pesa ya kurudisha uchumi yetu ya Kenya kando nyuma anawachiliwa huru.
Mago koro Ne, mago koro
Kwa hivyo mimi ninaomba Wakenya wenzangu, viongozi, tafadhali tuangalie sheria, tuangazie yale ambayo nchi inahitaji. Asanteni sana.
Bwana ndo kadhi mbele.